Somo letu ambalo tutaenda kujifunza hizi chache, kama unaandika kichwa cha somo, andika kujua neema, kujua neema ulionayo na uitumie kwa wakati. Unaweza ukaandika nijue neema nilionayo na niitumie kwa wakati. Nijue neema nilionayo na niitumie kwa wakati. Ndio ujumbe wetu wa leo ambao tutajifunza, ujue neema ulionayo, na ukishajua hiyo neema uitumie kwa wakati. Na tutaenda kuangalia katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 33. Naomba tufungue kitabu cha Luka sura ya kwanza, Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 33. 26 hadi 33. 26. Haleluya. Somo letu linasema kujua neema ulionayo na uitumie kwa wakati. Nikianza labda kuweka msingi wa somo kwamba kujua, neno kujua ni zaidi ya kufahamu. Amen. Maana ni kitu ambacho unakijua. Kujua ni tofauti na kufahamu au kutambua. Kujua, lazima ujue kile kitu, na ukishakijua unaweza ukakitumia na kikakuletea matokeo. Amen. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 21 kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana. Maana neno kujua ni zaidi ya kufahamu, ni zaidi ya kutambua. Sasa tunaposema ijue neema ulionayo na uitumie kwa wakati, nini maana ya neema? Neema ni nini? Neema. Neema ni nini? Neema ni nini? Kama unaandika neema, tafasiri ya neema kibibilia, najua kuna watu wana tafasiri nyingi, kuna watu wana namna nyingi, lakini neema ni kibali cha Mungu. Kama unaandika, andika neema ni kibali cha Mungu, ni kibali cha Mungu toka kwa Mungu, ili kutumia kutengeneza jambo analotaka kutumia kwa ajili ya watu wengine. Ni kibali cha Mungu toka kwa Mungu ili kutumia kutengeneza jambo. Ni kibali cha Mungu ambayo Mungu anatumia kwa ajili ya kutengeneza jambo lingine kwa watu wengine. Amen. Neema ni kibali, neema ni upendeleo. Sasa tuliposoma katika kitabu cha Luka ile sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 33, Biblia inasema ya kwamba ilipofika mwezi wa sita, malaika Gabriel akamtembelea nani? Mariamu. Amen. Sasa na Biblia inasema mstari wa 28 inasema akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja na wewe. Bwana yu pamoja na wewe. Salamu uliopewa neema. Ukiangalia ile neema ilishuka kwa Mariamu. Na kwa sababu ilipita kwa Mariamu, Mungu alikuwa anataka aitumie hiyo neema ambayo ipo kwa Mariamu kwa ajili kutengeneza kitu kingine. Amen. Tunaona neema iliposhuka ikaja juu ya Mariamu kama kitu ambacho Mungu anataka akitumie kwa ajili ya watu wengine. Sio kama anaeleweka. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anaelewa? Neema inapokuja si ya kwako peke yako. Neema ulionayo sio ya kwako peke yako. Mungu anataka kuitumia hiyo neema ulionayo kwa ajili ya watu wengine. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen.
Neema. Na neema inapokuja haiji tupu, inakuja na kitu. Neema inatustahilisha, inatuwezesha. Haleluya. Fungua kitabu cha Rumi sura 5 mstari wa 16. Ninaposema neema haiji peke yake, inakuja na kitu ambacho kinatuwezesha. Kama umefika Rumi sura ya 5,
5:15.
sura ya 5 mstari wa 16.
Rumi sura 5 na mstari wa 16, Biblia inasema, Warumi sura 5 na mstari wa 16, ya kwamba wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi, ikaleta kuhesabiwa haki.
Ndio.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kwamba kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Haleluya. Maanake neema inapokuja inaleta kitu, tunahesabiwa haki katika Kristo Yesu. Haleluya. Na sisi tuliookoka neema tunayo kupitia Kristo Yesu. Sema amen. Tumepata neema. Paulo anasema katika Efeso sura ya 2 mstari wa 8 kwamba mmeokolewa ni kwa neema, si kwa matendo, mtu asifanyeje? Asijisifu. Maanake neema ikaleta haki ya sisi kuhesabiwa, tukahesabiwa haki, maana imeleta, kuna kitu ambacho kimekuja. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na siku zote ukiwa na neema, neema ikiwa juu yako na ukaifahamu kwamba unayo, itakuondolea maswali ya kwa nini upo hivi ulivyo, ni kwa nini unaishi katika mazingira haya, ni kwa nini unatembea katika hali hiyo, bali ile neema itakufanya utambue ni kwa nini Mungu amenilinda mpaka sasa niko hai. Kuna mtu anaelewa? Haleluya. Hujanielewa bado. Nasema neema ya Mungu inapokuwa juu ya mtu, kuna watu inafika wakati wanakata tamaa. Kuna watu wengine wanatamani wasizaliwe katika familia walizozaliwa. Kuna watu wengine hawapendi kuishi, wanakata tamaa. Lakini neema ikiwa juu yako, hutatafuta ni kwa nini napitia hiyo hali, bali utajua ni kwa nini Mungu ana makusudi gani kunilinda mpaka sasa niko hai. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja hajaelewa. Nasema ukiwa na neema ya Mungu utaweka bidii kutafuta ni kusudi gani ambalo Mungu ameweka ndani yako, ni kitu gani ambacho Mungu anakulinda nacho ili akitumie kwa ajili ya wengine. Kuna mtu anaelewa? Na ndio maana tunaona katika kitabu cha Ayubu ile sura ya 3 mstari wa kwanza, ilifika wakati ile neema ambayo ilikuwa juu ya Ayubu ilipoondoka, ilifika wakati Ayubu akalani siku yake ya kuzaliwa, akakata tamaa, akarudi nyuma. Lakini mtu mwenye neema anatafuta kusudi la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Neema inakupa thamani na unajitambua kwamba wewe ni nani katika Kristo Yesu. Hutakuwa mtu wa kusukumwa, hutakuwa mtu wa kupigiwa mapambio, hutakuwa mtu ambaye hautakuwa mtu ambaye hana mwelekeo. Sababu mtu ambaye hana mwelekeo, popote unapomwambia twende anaenda. Mungu atusaidie sana. Hujawahi kuona kuna watu wengine akikosa watu wa kuwapigia simu, amejiunga kifurushi cha 500 na muda umeshataka kuisha, anakupigia eti shoga tuongee, anataka kukubisha story. Na wewe kwa sababu huna ratiba maalum unaingia. Ule muda wa kufanya kile kitu ambacho Bwana anatakiwa kufanya unatumia kwa nafasi nyingine. Lakini mtu ambaye anatambua hawezi akafanya vile vitu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Maanake unajua ni muda gani unatakiwa uwe wapi na ufanye nini na kwa wakati gani. Lakini sasa utakuta kishafika saa 12 watu wa ripoti ya leo mpo ubaoni. Juzi kuna mama mmoja kidogo agongwe na gari. Ana beseni lake la mchicha na amefungulia ubaoni.
Yaani anasikiliza, anapigiwa honi haelewi. Yuko busy. Mungu wetu atuhurumie sana. Haleluya, haleluya. Lakini sisi watu ambao tuna neema ya Kristo Yesu, tukijua ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yetu na tukaitumia ipasavyo, Mungu atafanya mambo makubwa. Haleluya, haleluya. Neema. Nazungumza kwa habari ya neema. Kuna kipindi ilifika wakati nikakata tamaa sana, nikanyong'onyea. Lakini siku moja, sema siku moja, siku moja, mzee wa siku aliposhuka, ilikuwa ni usiku wa manane, akaniambia, mwanangu, unawaza nini? Kwa nini unateseka? Unajipa majukumu yasiyokuwa ya kwako. Unajua kuna watu wanajitisha misalaba ambayo sio yao, tena isiyowahusu. Mwanangu, utapasuka, moyo ulionao ni mdogo. Nakumbuka Mungu alipoumba moyo hajaweka nafasi ya dhambi. Kazi ya moyo ni kutunza. Maana Biblia inasema linda sana moyo wako, maana ndipo inapotoka chemchemi ya uzima. Lakini moyo wa mtu ukijaa, ukisongwasongwa na vitu, inafika wakati hata ule uwepo wa Bwana, ukuu wa Bwana na uwezo wa Bwana hautauona. Mungu wetu atuhurumie sana. Sasa ikafika hiyo siku nilikuwa na mambo mengi sana kichwani. Mungu wangu akaniambia, hapana. Tambua neema niliyokupa. Nimekupa kitu kikubwa sana. Na kupitia hicho kitu nataka nifanye kitu juu ya maisha yako. Sema amen. Haleluya, haleluya. Katika kuwaza na kufikiri, na nilipobadilisha ule mtazamo ambao tayari nilikuwa nimejijengea, Mungu akaanza kunisemesha vitu vingine na vikubwa. Na ndipo nilipokuja kutambua kitabu cha Wafilipi sura ya 3 kuanzia mstari wa 7 na wa 8. Pale Paulo anasema kwa ajili ya uzuri wa Kristo mambo yote nayahesabu nini? Haleluya, haleluya. Ndipo nikaanza kutambua, maana ilikuwa inanipa shida. Hivi jamaa anasema mambo yote, maana yake aliacha kila kitu. Ni sababu zipi ambazo kimesababisha aache kila kitu? Kwa uzuri wa Yesu, kwa uzuri wa Kristo anasema mambo yote nayahesabu kuwa kama mavi. Nikatambua kumbe neema ya Bwana inaposhuka, na utakapotambua kwamba una neema ya Bwana na ukasimama mahali ambapo unatakiwa usimame, hakika utaona kusudi la Bwana na milango itaenda kufunguka. Ndipo nikatambua hakika Paulo hajadanganya, kwa sababu kipindi kile alikuwa anatembea gizani, hakupata ile neema, lakini neema ilipofunuliwa juu yake akasema hakika kwa uzuri wa Bwana nahesabu mambo mengine kuwa kama hasara. Hakuna kitu ambacho kitanikatisha tamaa, hakuna kitu ambacho kitanirudisha nyuma, kwa sababu ninaye Bwana wa mabwana. Na Biblia inasema ya kwamba Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya, haleluya. Pe Yesu makofi ya shangwe. Mwambie jirani yako, ijue neema uliyo nayo na uitumie kwa wakati. Sasa nataka nikuonyeshe mtu ambaye alikuwa na neema na akashindwa kutumia, akashindwa kutambua. Fungua kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 13 na 14. Nikuonyeshe mtu ambaye tayari alikuwa na neema ya Mungu, alikuwa nayo, lakini akashindwa kutumia. Esther sura ya 4 mstari wa 13 na 14.
Esta sura ya 4 na mstari wa 13 mpaka 14, Biblia inasema, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijizanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu ni Mordekai. Anamwambia Esther mstari wa 14 ya kwamba Anasema kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Mwambie jirani yako, ukinyamaza wakati huu, ndipo Bwana ataleta mtu mwingine kwa ajili ya kutimiza kusudi lake, na wewe utakwama. Mungu wetu atuhurumie sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Alafu mstari wa 15, mstari wa 14 inasema, ila wewe utaangamia pamoja na malango na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Mungu wetu atusaidie sana. Narudia. Biblia inasema, walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuijia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Ni nani ambaye hajui ya kwamba wewe Esther hukuijia ufalme wakati kama huu? Mungu wetu atuhurumie sana. Esther alijisahau, maana tayari alipata neema. Biblia inasema baada ya yule mfalme kuandaa watu kwa ajili ya kufanya sherehe ambayo ilifanyika kwa muda wa siku 7, na akatuma vijana wake wakamlete malkia ambaye alikuwa ni Vashti. Biblia inasema yule malkia akakataa kuja. Alipokataa kuja, mfalme alipopelekewa taarifa, wakakaa wakasema, ni jambo gani ambalo malkia amefanya? Vijana wakasema jambo alilolifanya ni baya sana. Kama amemgomea mfalme, je, sisi wengine itakuwaje? So ndio kipindi ambapo wamama wataanza kutudekisha nyumbani. Mungu wetu atusaidie sana. Maana amri ya mfalme alikataa. Watu wakasema hapana, mfalme akitulia, oh, hali mbaya inakuja kutupata. Hatutaki kabisa hiyo hali. Mungu wetu atuhurumie sana. Sasa angalia mchakato ambao Mungu alikuwa anataka kuutengeneza kwa ajili ya Wayahudi. Biblia inasema wakamshauri mfalme watangaze, watafute mabikira wazuri wenye sifa, ili katika miongoni mwao achaguliwe mmoja aje awe malkia. Na ile vitu ilivyopita, Biblia inasema wakakusanyika watu wengi, mabinti wengi, tena wakajipamba kwa mapambo mazuri. Haleluya. Eti wamama wangapi ambao hawapendi kujipamba? Wangapi ambao hawapendi kujipamba? Wangapi hawapendi mapambo mazuri? Baba, unaona? Kumbe watu eti wanapenda mapambo mazuri. Sasa angalia kitu kilichotokea. Wakajipamba na mapambo mazuri. Lakini Biblia inasema Esther hakutaka kitu chochote kile. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Biblia inasema wakajipamba kwa mapambo mazuri. Na ndio maana utaangalia mpaka vijana unakuta wananyoa, wanapiga inaitwa nini? Super black, eh? Si ndio? Ile super black, sio super black, sio super nyeusi, sijajua. Wanatengeneza. Lazima mama anapoenda kuna kapoda anapiga. Sasa fikiria yale mapambo yalikuwa mazuri, maana kila nchi walikuwa wanatoa mapambo, wanamnadi, wanamtengeneza mtu ambaye atakuja kuwa mfalme, ambaye atakuwa atawatambulisha. Lakini Esther eti alijipaka poda. Wameandika kwamba alitumia mapambo. Mbona mmetulia kanisa? Kuna mahali umeandika kwamba Esther na yeye akaenda kusugua miguu akabandikiwa kucha ili aonekane kwamba akavaa zile nguo wanasemaga sijui vinachoka, wale mabinti wanavaa sijui vimini, wanavaa vya hapa, kwamba na yeye akipita kwa mfalme na yeye aonekane, pamoja na kwamba yuko flat, aonekane kama ana chogo. Kuna mahali wao wameandika wakajipamba, na unakuta wengine wakipita wanajaza magodoro. Mungu wetu atusaidie sana. Kazi ya wamama, Mungu wetu atuhurumie sana. Haleluya, haleluya. Lakini Esther akasema hapana, manake alijitambua, akajua kwamba yeye ni mtumishi wa Bwana, pamoja na kwamba wako uhamishoni, ni mtu ambaye alifiwa na wazazi wake wote, analelewa na mjomba wake. Akasema hapana, mimi nitapita, na kama Bwana akajua kwamba Bwana akiwa upande wake, oh, ni nani Fungia mlango. Akasimama katika nafasi na akakubali maelekezo ambayo mjomba wake alimpa ya kwamba kaa, tulia, naamini ya kwamba ni wakati sasa ambao Bwana atafanya tu kwa ajili ya Wayahudi. Haleluya, haleluya. Ukisoma sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inasema Esther akapata kibali machoni pa nani? Akapata kibali. Kile kibali kilitoka wapi? Maana Mungu akaachilia kibali kwa Esther. Na kile kibali si tu kwa Esther kwa lengo la kuolewa. Hajaolewa tu, kile kibali si cha kuolewa. Mwambie kama umekaa na mama, mwambie hujaolewa ili tu ukae. Haleluya. Kile kibali si tu cha kuolewa. Mungu alikuwa anataka atumie kile jambo kwa ajili ya watu wengine. Kwa sababu tumesoma kwamba kibali, neema ni kibali toka kwa Mungu. Anayefanya jambo kwa ajili, anatumia kwa ajili ya watu wengine. Mungu akaachilia. Sasa ndugu yangu, Esther sasa alipoolewa akapata kibali. Alipofika, sema ehe. Alitolewa kule kwetu. Alitoka kule kwenye udongo, sijui mweusi, sijui mwekundu, sijui kwenye miti mirefu, sijajua. Alipofika kwa mfalme, mtoto wa watu watake nini? Amekuta flat screen iko pale, kila kitu. Alikuwa hajazoea kunywa maji ya baridi, anakuta kila kitu. Akapewa na wafanyakazi, ameletewa wafanyakazi wanamzingira. Oh, akajisahau, akasema haleluya. Oh, Bwana amenionekania. Akajisahau. Mungu atatuhurumia. Haleluya. Akajisahau. Na alipojisahau, sema ehe, kikao cha mashauri kikakaa. Ukisoma sura 3, kwamba akainuka mtu mmoja anaitwa Haman. Walipokaa kikao cha mashauri, Esther akafukuzwa. Sio kama unaelewa na sio kama umesoma hilo andiko. Esther alifukuzwa, akatoka kwa mfalme, akaenda kulala nje na mfalme, akatolewa kabisa. Lakini pamoja na kwamba alitolewa, hakupata shida kwa sababu anakula vizuri, anahudumiwa, lakini ule uwepo tu wa kukaa na mfalme akawa na haja. Maana alijisahau, akasahau kabisa kwamba na kibali cha Mungu, na aliletwa pale kwa makusudi kwamba Mungu kupitia yeye kuna vitu anataka afanye ili Mungu apandikize kitu cha kifalme. Haleluya. Sasa akakaa pale akajisahau. Akasema kwani kuna shida gani? Mfalme hata kama akinifukuza. Kapewa na dereva anamwendesha. Maisha super anaendelea. Lakini siku moja walipotunga mashauri, yule Haman alipochukua nafasi, alipokaa kwenye kiti, wakaambizana kwamba hao watu kuna haja gani? Pale ambapo Mordekai alikuwa amekaa langoni, mfalme Haman alipopandishwa, Biblia inasema Mordekai hakusujudu. Ile hali ikamchukiza. Akasema sasa haina haja ya kudili na mtu mmoja. Nini nihangaike na huyu mtu mmoja, tuwakamate wote. Barua ikaandikwa. Barua ilipoandikwa ikapigwa muhuri. Ikaenda Wayahudi wote wateketee. Mungu ataturumesha. Haleluya. Haleluya, haleluya. Barua ikaandikwa. Esther yuko kwenye jumba la mfalme. Kazi yake ni kuogelea kwenye swimming pool. Anageuza, anapiga picha, anatoka. Lakini pamoja na kwamba hayuko na mfalme, kwake alishajisahau kwamba yeye ni nani. Unajua mtu wa Mungu ambao umepewa neema ya kupata wokovu, kumbuka ni kwa neema, si yani hukustahili. Mungu atusaidie sana. Hatukustahili kwa sababu ni neema tu ya Mungu. Neema ya Bwana ametupa. Na kwa sababu ni neema ya Bwana, lazima unapopata lazima uikumbatie, uiatamie. Haleluya. Haleluya, haleluya. Akajisahau. Alipojisahau Mordekai ambaye alikuwa mjomba wake, akatuma waraka. Esther amekaa yuko kwenye swimming pool, vioo vinaonekana, akamwona Mordekai amevaa magunia. Anasema huyu mtu amekuaje? Maana Mordekai alipopata hiyo taarifa akasema hapana. Akaanza kuomboleza, akaanza kuomboleza, akaanza kuomboleza. Alafu anakumbuka mtu ambaye ameletwa kwa ajili ya wakati huu ni Esther, na ameshajisahau. Ikabidi Mordekai asimame kwenye nafasi. Aliposimama kwenye nafasi, maana alikuwa anaenda kumkumbusha. Maana utakaposahau jukumu lako, utakaposahau nafasi yako, maana kuna mtu Mungu amuinua atakayekuja kukukumbusha. Nami nataka nikwambie mchana huu wa leo, Bwana amenituma nikukumbushe ya kwamba hapa ulipo, kumbuka nafasi ulionayo, kaa kwenye nafasi yako na tumia hiyo nafasi ili Mungu aweze kuinua wengine, ili Mungu aweze kutumia hiyo nafasi aweze kufanya jambo la kifalme. Sio kama kuna mtu anaelewa. Kuna mtu anaelewa? Haleluya, haleluya. Mwambie usikae kizembe. Usikae kizembe. Lazima utambue wewe ni nani. Na ukishajua hiyo neema, hakuna mtu wa kukuuliza maswali. Ifike wakati tuondoe manunguniko na malalamiko. Utashangaa mtu atakwambia ibada siku hizi sielewi, mchungaji siku hizi simuelewi. Utashangaa michango imezidi. Lakini ukikubali kukaa kwenye nafasi, maana Mungu amekuleta hapa, na kwa sababu amekuleta, anataka kusudi aliyokuleta hapa litimie, maana wewe ni jicho lake na anataka kutumie ili kuwainua wale watu wengine na kudhibitisha lile jambo ambalo Mungu amelikusudia. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Pe Yesu makofi na vigelegele. Esther akajisahau. Esther akajisahau. Esther akajisahau. Esther akajisahau. Esther akajisahau. Maana tayari alikuwa ameshapata neema. Neema akajisahau. Maana tayari ameshampa kibali. Akajisahau. Lakini Mordekai alipofika akamwambia, ni nani ambaye hajui ya kwamba umepata ufalme wakati huu? Oh, alipokumbushwa Esther, Biblia inaniambia akamwambia Mordekai, ninakwambia nenda kawatangazie mkafunge wote siku tatu kwa ajili yangu, nami sasa nitasimama, na wajakazi wangu wote tutafunga, na nitaenda kinyume kwa mfalme, kinyume na utaratibu. Maana unapokumbushwa kile kitu cha kimbingu kinainuka ndani yako, na kikishainuka lazima kianze kutafuta. Pamoja na kwamba unapitia hali ngumu, kwenye uchungu, huzuni zimekuwa nyingi. Ni kweli tumekataliwa, tumesemwa sana, tumetengwa, lakini kwa Jehova utakapokaa na kukubali maelekezo ambayo Jehova ataachilia ndani yako, nataka kukwambia kile kitu lazima kitatafuta, kitatafuta, kitawaka. Ndipo Daudi anaposema ya kwamba alipoinua macho yake juu, moyo wake ukahuzunika, akaanza kulalamika. Lakini Biblia inasema ile Zaburi ya 100, ile Zaburi ya 77 mstari wa kwanza mpaka wa 6, kwamba roho yake ikazimia. Anapomkumbuka Bwana roho ikazimika. Maana ukiwa na mawazo, ukiwa na huzuni, shida zimekutabisha ndani, uwepo wa Mungu hutauona. Utafunga, utapata vidonda vya tumbo. Mungu wetu atuhurumie sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Utapata vidonda vya tumbo, utafunga kwa sheria, utafunga tu. Na hata maombi utakuwa ni maombi ambayo hakuna kitu ambacho kinaweza kikasababisha, utajikuta umejitia tanzi. Lakini Biblia inasema alipomkumbuka Bwana, alipotafakari shuhuda zake, akakumbuka kwamba huyu Mungu ambaye aliniponya mikononi mwa simba, huyu Mungu ambaye aliniponya na Goliathi, huyu Mungu ambaye amesimama pamoja na mimi sikuangamia. Alipoanza kukumbuka shuhuda za Mungu, alipokumbuka mahali Mungu alipopatoa, maanake unapokaa ndani yako, hata kama huna mtu wa kukutia moyo, jitie moyo kwa Bwana, jitie moyo kwa Bwana. Alafu kumbuka shuhuda za Mungu, kumbuka Mungu alipokutoa. Tumia hiyo ushuhuda, kitahamsha kitu kilichopo ndani, na kitakapohamka, nataka kukwambia, moto wako utawaka ndani, moto utawaka, na moto utakapowaka, nataka nikwambie, wale wote waliokaa wakitarajia kwamba utaaibika, unaona unapiga step, unatembea, Mungu anakuinulia watu watakaokufikisha level nyingine. Haleluya, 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 haleluya. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, pamoja na kwamba tunatembea, tumezimia, tumekatishwa tamaa, tumerudishwa nyuma, lakini nataka nikwambie neema ya Bwana ulionayo, hebu itumie hiyo neema sasa ili kuweza kusonga na kujua ni kitu gani ambacho Mungu anakitaka mahali ulipo. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Esther akajisahau. Esther akajisahau. Lakini alipokumbushwa akasema, oh Lord, nitafunga siku tatu kinyume cha utaratibu, na kama niangamie, acha niangamie. Unajua kuna wakati, hebu fikiria, unajua kama hujafika wakati mgumu, wale watu wote ambao ulikuwa unawategemea watakushika mkono, alafu wanapotea. Huoni mtu.
Kama haijafika wakati ukasema yani hapa sivuki, huoni mtu wa kushoto wa kulia, hata yule ambaye ulikuwa unamtarajia. Yamkini kuna mtu ambaye alikuwa anakushika mkono anakuambia, oh, yupo Mungu anayeweza. Ngoja nikwambie, hivi mnakumbuka Ibrahim na Ishmaeli? Mnamkumbuka Ibrahim na Ishmaeli? Biblia inasema Ibrahim na Ishmaeli. Ishmaeli alikuwa ni mtoto wa Ibrahim, lakini ilipofika wakati ile neema imefungwa juu yake, kwa sababu alikuwa sio mtoto wa ahadi, ametokea. Na kumbuka katika Mungu alipomwambia Ibrahim akatahiriwe, maanake na yule mtoto alitahiriwa, alipelekwa kule. Maanake Ibrahim anamwambia huyu ndio Mungu wako, mtegemee huyu. Hakika nimemwona huyu Mungu nikitembea naye toka Uri wa Wakalidayo. Oh, ameniokoa 1 2 3, na wewe mwanangu simama na huyu Mungu. Alafu ghafla yule aliyekwambia huyu ndo Mungu, alafu naona amerudi nyuma, anakuacha peke yako. Nataka nikwambie, Biblia inasema oh, Hajiri alipolia, Hajiri akalia, Ishmaeli akalia, akasema Mungu uko wapi? Biblia inasema Mungu akamwambia Hajiri, oh, nimesikia kilio cha mwanao. Manake inafika wakati Mungu lazima tu atakumbuka agano lako na Mungu. Haleluya. Akafungua kisima cha maji. Alikuwa amekataliwa. Hebu fikiria, kwani Hajiri alikuwa na kosa gani? Ishmaeli alikuwa na kosa gani? Hana kosa. Hajiri ndani yake alikuwa anajisikiaje? Yaani mtu amekuomba, maana Sara alimuomba kwamba njoo uwe na mume wangu tuzae watoto, unizalie mtoto, aliomba. Maana msaada aliotoa alafu imekuwa shida, imekuwa changamoto, imekuwa matatizo. Kwa maana hebu fikiria, fikiria hata kama ni wewe. Fikiria, alikuita, bana njoo nisaidie ndugu yangu. Msaada wako ulipotoa baadaye inakuwa masimango. Kwani hakuna watu ambao tumewasaidia alafu sasa hivi wanaturushia maneno? Hawapo. Haleluya. Usimtazame wa jirani yako, usimtazame anasema nini, lakini Mungu aliyekuhukuru e Yakobo yuko pamoja na wewe. Ujapopita katika moto hautaungua, ujapopita katika maji mengi oh, hayatakugharikisha, kwa sababu neema ya Bwana oh, imekuzukia. Na Biblia inasema katika Zaburi 24 mstari wa 7, oh, inuka, inua kichwa chako wewe, enyi malango inueni vichwa, bali mfalme wa utukufu aweze kupita. Mwambie jirani yako, inua kichwa chako, neema ya Mungu inaposhuka, oh, utukufu wa Bwana uanze kuonekana juu yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mpe Yesu makofi ya shangwe. Gonga na watu wawili, mwambie Yesu anakupenda, Mungu anakupenda. Hapo ulipo utatoka tu, ni swala tu la muda. Nataka nikwambie ni swala tu la muda, unatoka. Pindi unapopitia katika hiyo hali, ndani yako unaona nini? Maneno unayosema yanaongeza imani yako kusonga mbele au yanarudi nyuma? Na je, mtu ulionaye uko na Musa au uko na Haruni ambaye anakurudisha Misri? Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Esther akajisahau. Alipojisahau kwamba ana kibali, ndio maana anakuambia lazima utafute, kwa nini Mungu amekusudia mimi niwepo mahali hapa? Kwa nini kuna madhabahu nyingi sana amenitoa? Lakini kwa nini? Fikiria, yamkini kuna ilifika wakati hadi ukaondoka kwenye madhabahu ukasema sitasali tena, sitaabudu. Umeenda, lakini Mungu amekurudisha. Maana kuna kusudi ambalo Mungu anataka kupitia wewe mahali hapa afanye kitu cha kifaa. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako usijisahau. Wakati na majira yameshafika. Haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa angalia, Mungu amempeleka Esther kwa ajili ya ufalme miaka 9. Ukisoma sura ya kwanza mstari wa 3, unasema ikawa mwaka wa 3 wa kumiliki kwake mfalme Ahasuero, ndio alipotangaza ile vazi haribu. Alipoharibu ndo akapiga mbio. Esther akaja kuolewa. Mwaka wa 12 wa ufalme wake ndipo Mungu alikuwa anataka sasa Esther aliyopeleka pale amtumie sasa kwa lengo la kupitisha kitu chake, kwa lengo la kusaidia. Maana nini? Nimekwambia Wewe mwanamke ulioolewa, wewe mama wewe ulioolewa, pale ulipoolewa Mungu hajakupeleka kwa bahati mbaya. Manake kupitia wewe kuna kitu anataka afanye. Pamoja na kwamba unakutana na changamoto, unakataliwa, lakini nataka nikwambie hujapelekwa kwa bahati mbaya. Kuna kitu Mungu anataka afanye pale. Manake unapoponda, unapopasua ile madhabahu, unapomrudishia Bwana utukufu kwamba hawajaokoka, lazima ufunge na utafute kusudi na pale. Hujapelekwa kwa bahati mbaya, pamoja na kwamba unakutana na mishale mingi. Simama na Bwana, mwambie Jehova, kwa nini ninapitia hiyo hali? Najua kwamba hujanipeleka kwa bahati mbaya. Acha neema yako idhihirike, na wale ambao walikuwa wamekusudia kwamba nitaaibika, yamkini walikuwa wanatarajia utaachika, nataka nikwambie neema ya Bwana iko juu yako. Neema ya Jehova iko juu yako, na saa imefika ambayo Bwana anataka kujitukuza kupitia wewe. Haleluya, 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 haleluya. Sio kwa bahati mbaya. Mwambie jirani yako, haupo kwa bahati mbaya. Haupo kwenye madhabahu kwa bahati mbaya. Lazima utafute kusudi la Bwana. Haleluya. Pe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Sasa angalia Esther ile sura ya 4 mstari wa Esther sura ya 4 mstari wa 14. Esther sura ya 4 mstari wa 14. Mstari wa 14. Biblia inasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuijia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu, wakati kama huo? Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. Mstari wa 16, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Haleluya, haleluya. Ninapokuambia wewe mama, mahali pale ulipo, lazima kuna kitu Mungu anataka kufanya. Hebu vuta picha. Ukisoma ile Samueli wa kwanza mstari wa 25, inazungumzia kwa habari ya Abigaili. Haleluya. Wa Abigaili, pungeni mikono. Abigaili kama mpo hapo, pungeni mikono. Abigaili, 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 mikono. Haleluya. Abigaili. Biblia inasema Daudi alipokuwa vitani, yuko kwenye pori, ana njaa, akatuma vijana wake, nendeni kwa mtu mmoja anaitwa Nabali. Walipofika kwamba watengeneze tu chakula wampelekee. Biblia inasema Nabali akakataa. Lakini alipokataa, taarifa zilipoenda kwa Daudi, maana Daudi alikuja kwa lengo la kuiteketeza ile familia. Lakini mtu mmoja akapeleka taarifa kwa mke wa Nabali ambaye anaitwa Abigaili. Abigaili alipopata taarifa ya kwamba mume wake amekataa kutii neno la mfalme, hakika akajua, oh, nimefanya makosa. Akaamua kuvaa, akaamua kuchukua, akaamua kusimama mahali palipobomoka. Akaona ndoa yake siwe, asibaki mjane. Akaona haina sababu ya kubaki mjane. Akaona haina sababu, kwa nini yule yupo wakati mimi nimewekwa hapa? Kwa nini mimi nipo? Kazi yangu ni ipi? Biblia inasema Abigaili akafungasha, alipoenda akainama, akasujudu, akamwambia, Bwana wangu, yule ni mpumbavu kama jina lake lilivyo. Kumbe majina ya watu sometimes inaasilia vitu, eh? Muulize jirani yako unaitwa nani? Anasemaje? Anaitwa nani? Maana anamwambia yule mtu hafai kama jina lake alivyo, maana ni mpumbavu. Sasa angalia, manake inafika wakati Abigaili akasema niko tayari. Akachukua, Akaficha madhaifu ya mume wake. Mungu wetu atusaidie sana. Biblia inasema utukufu wa mume ni nani? Ni mke. Utukufu wa Kristo ni nani? Maanake kanisa tukiamua kukaa katika nafasi ili kumshuhudia Bwana, ili matendo makuu ya Bwana yafahamike, kama Baba alivyosema katika Efeso sura ya 3 mstari wa 10 na 11, kwamba kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu ya namna hekima ya Mungu ijulikane. Maanake kama kanisa tutakapokaa katika nafasi ya kwamba tumtukuze Kristo, wale wote ambao wanamkataa, wale wote ambao wanakashifu, kuna watu wanachukia urokole, wanachukia wokovu kwa sababu yetu, kwa sababu kuna matendo watu barabarani wakitazama wanasema hapana, wokovu gani kama binti ndo huyu, kijana ndo huyu, kwa nini tuokoke? Lakini ikifika wakati tukitambua ya kwamba tukiutazama msalaba, nataka nikwambie zile aibu zote za watu wachache ambao wanaharibu kanisa, tukisimama kwenye nafasi, nataka nikwambie tutafunikwa na utukufu wa Kristo utaonekana. Hata wale ambao walikuwa wanapinga, nataka nikwambie watakuja siku moja wasema, nimemwona Mungu wenu, hakika ni Mungu ajibuye kwa moto. Ndicho Elia alichofanya, alisema hakika ijulikane leo, je, Mungu niliye naye ni Mungu wa namna gani? Nataka nikwambie, hebu turudi sasa, tutengeneze, tumuinue Kristo Yesu, tumuinue Jehova sisi kama kanisa, ili utukufu umrudie yeye. Haleluya. Na ndio maana inatakiwa unasema usiingie kwenye ugomvi usio kuhusu, si ndio? Unakuta kuna makundi, watu wanakaa makundi, wanasema wachungaji vibaya, na wewe unaingia kichwa kichwa, unaingia kichwa kichwa, wewe hujui, unaingia tu kichwa kichwa. Nataka nikwambie, jiangalie. Usikubali kwenda na mkumbo wa mtu. Hujaja kwa mtu, umekuja kwa sababu ya Bwana. Na ndipo nilipotambua Nuhu, wale watoto wa Nuhu walikuwa vijana wangapi? Lakini yule ambaye aliona babake amelewa akadhihaki. Alipodhihaki, angalia kitu kilichotokea. Laana ikapigwa mbele yake, lakini wale wawili wakaja kustiri. Lazima hata kama kuna madhaifu, lazima tukumbatie, tufiche ile aibu isionekane, tusimame katika nafasi. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya.
Amen.
Pe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Sasa nataka nikwambie, naenda kumaliza. Angalia Esther, wamekaa kule, ilikuwa ni msimu mpya kwao unaingia. Manake katika maisha kuna mfumo, msimu mpya unapokuja kwa mtu lazima kuna mabadiliko yanatokea. Lazima inaharibu mifumo. Lazima mfumo ubadilike. Haijalishi Esther alikuwa amekaa, hana hasara kwa sababu anakaa, anakula vizuri, analala, hana shida. Lakini msimu mpya unapoingia lazima ukubaliane na msimu mpya, uache vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya, pamoja na kwamba yanaweza ikawa yana faida kwako, lakini kwa sababu ya msimu mpya lazima uachane nayo, utembee katika msimu. Kumbuka ule ulikuwa ni msimu mpya kwao, majira mapya yanaingia. Mungu anataka kujitukuza, ufalme wa Mungu uingie pale. Na tayari msimu mpya unapoingia lazima majira na nyakati lazima yatabadilika. Ndipo tulipo saizi, msimu mpya umeingia. Majira yameshabadilika. Lakini adui hataki tutembee kwenye mapenzi ya Mungu. Siku zote anataka tukosee. Na kumbuka Efeso, Paulo anasema katika Efeso sura ya 2 mstari wa 10 ya kwamba maana tu kazi yake tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Maana tangu awali tumewekewa. Maana sisi lazima tutembee kwenye mapenzi ya Mungu. Na ili tuweze kumuona Mungu huyu jemedari ninayemfahamu mimi, lazima tukubali tutembee kwenye mapenzi yake. Na tukikubali kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, nataka nikwambie, ushuhuda utakaokuja juu yako utakuwa ni mkubwa mno. Haleluya. Hujanielewa? Lazima tukubali kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Msimu mpya unapoingia, kila kitu kinabadilika. Na mpaka sasa tuko katika msimu mpya, lakini maisha yetu ni tofauti. Na ndio maana kuna watu wengine wanazika, wana msiba, wewe unafurahia. Kuna mtu ameachika na wengine wanafunga ndoa. Msimu ni ule, lakini maisha ni tofauti. Lakini katikati ya hayo, Yeremia sura ya 31 mstari wa 3 anasema, maana nimekupenda kwa upendo wa milele. Pamoja na kwamba tunapita katika changamoto, upendo wa Mungu ni mkuu sana kwetu.
Mungu anatupenda. Haijalishi tunapita katika mazingira gani. Usikopi maisha. Usitake kufuata maisha ya mtu. Usikopi, bali tafuta neema ya Mungu. Kwamba Mungu, mimi nifanyeje nitoke? Angalia kitu kilichowakuta wana wa Israeli wa Misri. Walipowavusha, Mungu alipomwambia Musa, inua fimbo, pasua bahari, wakapita. Na wale watu wakaiga, hawajui kitu kilichofanyika. Walipoiga, watu wakaja wakazama kwenye bahari. Unakuta kuna vitu vinakufa, hata biashara zingine unakuta unaanza tu kichwa kichwa. Na ndio maana kwani Mungu alikuwa hajui kwamba katika nchi ya Kanaani hawapo Wanefili? Si alikuwa anajua? Alikuwa na sababu gani za kutuma upelelezi? Maana lazima upeleleze, ujue Mungu anataka je katika hicho kitu ambacho unatakiwa kufanya, iwe katika sehemu zote, iwe kwenye huduma, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, iwe kwenye ndoa. Na ndio maana mpaka ndoa zingine unakuta watu wanakuambia bado tunakuchunguza. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu atusaidie sana. Kuna kipindi watu wanachunguza. Unajua kuna watu wengine wamekataliwa kuoa na kupewa kazi kwa sababu ya makabila na kwa sababu ya udini. Jamani, Mungu mkubwa sana. Nami kidogo nisioe eti kwa sababu nimetoka Mara. Eti watu wanasema wanaume wa Mara wanapigwa. Wanapiga wale watu. Kidogo tu nisioe, lakini neema ya Mungu ikaingilia kati. Haleluya! Upendo wa Mungu unapokuja na ile neema inaficha, hata kama kuna kitu hakitaonekana kwa sababu tayari Mungu anatengeneza. Wako wapi waliotengenezwa na Bwana? Wako wapi waliozaliwa mara ya pili? Biblia inasema, oh, tazama ukiwa kwa Kristo umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya! Yes. Nazungumza kwa habari ya msimu mpya. Msimu mpya umeingia. Shetani hataki tutembee katika mapenzi ya Mungu, na anataka kila siku tumkosee Mungu. Lakini sasa majira imefika. Wakati ni sasa na saa imefika. Neema ya Mungu inapokuja. Mtu mmoja anifungulie kitabu cha Yoshua sura ya pili. Yoshua sura ya pili. Yoshua sura ya pili. Yoshua sura ya pili mstari wa 8 na wa 9. Yoshua sura ya pili mstari wa 8 na wa 9. Inasemaje?
8 na 9, Biblia inasema, tena kabla hawajalala akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Amen. Nirudie tena.
Haleluya. Rudia mstari wa 9 ndio point yangu ilipo.
Mstari anasema, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Amen.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Neema ya Bwana inafanya kazi na imani. Sema imani. Neema ya Bwana iko pamoja na imani. Biblia inasema Rahabu akamwambia, mimi najua. Kilichosababisha ajue ni nini? Kilichosababisha ajue ya kwamba Bwana ameshawapa hiyo nchi. Akasema mimi najua ya kuwa Bwana, pamoja na kwamba Rahabu alikuwa katikati ya ukahaba, lakini alijua ya kwamba majira na nyakati yamefika ya yeye kutoka pale. Akatambua, akajua kabisa, anajua. Kwa sababu inasema akawasimulia habari ya matendo makubwa Mungu aliyowafanyia wana wa Israeli. Akasimama akasema sasa ni wakati wangu. Katikati ya ukahaba akachomoka, kwa sababu alitambua ile neema na akaunganisha na imani. Maana Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unachokisikia unasikia nini? Na lile neno linalokuja linatoka wapi? Na ndio maana utakuta watu wengi tuna maneno, tuna maandiko karibia hata 50, 100 zipo kichwani, lakini haifanyiki. Lakini Biblia inasema neno likafanyika mwili. Maana ili ifanyike, tuna maandiko mengi, lakini ile kufanyika sasa, ili kizae kilete matokeo, unakuta ni sufuri. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya. Rahabu alijua kwamba ni saa yake ya kutoka. Ni saa yake ya kutoka, haijalishi.
Yuko katika nafasi ya namna gani? Nataka nikwambie, ukitambua majira na nyakati ya Bwana, kama Esther alipojua ya kwamba sasa si muda wa kukaa kule, ni muda wa kulifanya kusudi la Bwana, utakaa katika nafasi, na utakapokaa utaona kitu kinatokea. Haleluya. Haleluya. Angalia, Rahabu alijua, na katikati ya ukahaba Mungu akamwokoa. Oh, na amekuja kutokea kwenye ukoo wa nani? Bibi yake na Yesu anaitwa nani? Rahabu ametokea. Yesu na upande wa kina Rahabu kuna mahusiano gani? Jamani, Rahabu alipookolewa alikuja aliolewa na nani? Rahabu hana undugu na Yesu. Eti baba, naona walimu wamenichukia. Eti Rahabu kahaba ana mahusiano gani na Yesu katika ukoo? Unaona? Rahabu yupo katika ukoo. Alikuja akawa bibi. Ndipo mfalme alipozaliwa. Haijalishi uko katika mazingira gani. Mungu anapomuita mtu huwa angalii nyuma amefanya nini, bali anaangalia kile kitu ambacho kiko ndani yake na anataka kitumie kwa ajili ya kutimiza lengo lake. Mungu anatuita kama tulivyo. Maana anasema alitupenda tungali watu wenye dhambi. Katupenda na dhambi zetu, lakini anachukia dhambi. Sio kama kuna mtu ananielewa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo haijalishi. Na ukisoma Tito sura ya 2 mstari wa 11 na 12, maana neema ya Bwana imefunuliwa, yatufundisha kukataa mabaya. Maana kazi ya neema inatufundisha, inatuondolea mabaya. Anasema tuwe na kiasi, tuwe na haki, utaua. Neema inatufundisha kukataa mabaya, inatufundisha kuacha vitu visivyofaa. Neema ya Mungu ikiwa ndani ya mtu, ikiwa juu ya mtu, kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviona unavifanya mwanzo, lakini sasa unaona hapana, huku siko sawa. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya. Sasa lazima kuna vitu vitatu lazima tufanye leo hapa. Vitu vitatu. Jambo la kwanza, lazima tuombe Mungu atupe neema ya kubeba kile kitu ambacho anataka tufanye. Na ndio maana malaika alipomwambia Mariamu, salamu uliyopata neema, uliyopewa neema, akasema salamu hii ya namna gani? Salamu hii ya namna gani? Akasema utazaa mtoto. Akasema itakuwaje? Itawezaje kutokea? Maanake alitaka, na Mungu akampa neema ya kubeba, ya kuatamia kile kitu ambacho kiko ndani yake ili kiweze kutokea. Haleluya. Lazima tuombe tupate neema tuweze kupokea na kubeba kama vile Mariamu alivyosema. Na Mungu atupe stamina ya kubeba, ya kutembea katika hali tulionayo. Omba Mungu akupe stamina changamoto unayokutana nayo. Kisiwepo chochote ambacho kitakukwamisha. Mungu atupe stamina. Tunaenda kuomba. Na pia ombi la tatu, Mungu akufunulie hatua kwa hatua uweze kujua kwa nini uko hapa ulipo. Mahali popote ulipo, Mungu atusaidie ujue. Mwombe Mungu nisaidie, nifunulie. Na ndio maana Paulo aliambia watu wa Efeso, Efeso sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 23, kwamba akaombea roho ya hekima na roho ya ufunuo na macho ya mioyo yao yatiwe nuru, wapate kuona ukuu wa Bwana. Maana lazima tuombe Mungu atupe macho ya rohoni ili kutambua na kubeba kile kitu ambacho anataka tubebe na tutembee nacho. Kuna mtu ananielewa? Haleluya, haleluya. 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 Na lazima uombe neema. Mungu akupe neema ili watu waone. Unajua kuna watu sio kwamba hamna, lakini wamefungiwa milango. Ukisoma Galatia sura ya 2 mstari wa 9, Paulo anasema, ngoja tusome huo mstari. Naona naweza nikakosea. Galatia sura ya 2 mstari wa 9 inasemaje?
Biblia inasema mstari wa 9, tena ulipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi twende kwa mataifa na wao waende kwa watu watawala. Amen.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Angalia kazi ya neema. Biblia inasema tena walipokwisha kuijua ile neema tuliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa ya kuwa ni nguzo walinipa mimi na Barnaba mkono wa shirika. Maanake kumbe neema inafungua mlango. Mwambie jirani yako, neema inafungua mlango. Paulo pamoja na kwamba alifungiwa mlango, lakini watu walipoiona ile neema iliyo juu yake wakamfungua mlango, wakamfungulia mlango, akapata mkono wa shirika. Mwambie jirani yako, omba Mungu akufungulie mlango upate mkono wa shirika. Watu naona wamesafiri. Bado nina masaa matatu ya kumaliza jamani. Haleluya, haleluya. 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 Neema inaonekana. Mungu anasema ametufanya kwa sura na kwa mfano wake. Tu kazi yake. Lazima hiyo neema ionekane, watu waione. Sio kama unanielewa. Unanielewa? Haleluya. Nataka kusema hivi. Jua sana, jua na utumie hiyo neema ambayo Mungu amekupa. Ijue na uitumie kwa wakati. Kama vile Esther alipotambua akarudi na akaitumia. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Nisiwachoshe, nisikuchoshe. Praise kidogo naomba ili tuweze kufanya. Oh, neema ya Bwana ni kubwa mno. Haleluya. Neema ya Bwana, neema ya Bwana. Naona neema ya Bwana ilivyo kubwa, neema ya Bwana ilivyo kubwa. Neema ya Bwana ni kubwa. Lazima tujue neema ya Bwana juu ya maisha yetu na tujue neema ya madhabahu. Maanake kwenye madhabahu kuna neema. Na ukitaka kukubali kutembea na neema iliyopo kwenye madhabahu, oh, nataka nikwambie utashangaa vitu vinafunguka, mbingu inaachia, kwa sababu tayari umejiambatanisha na mtu mwenye neema. Maana Biblia inasema katika Mwanzo ile sura ya 6 mstari wa 8 kwamba Nuhu akapata neema machoni pa Bwana na wale watu wake hawakuangamia. Lazima hiyo neema ionekane. Praise, karibu.